Hii ni news update kutoka hapa Global TV Online. Naitwa Lucas Masungwa. Taarifa zilizotufikia ni kwamba afisa usalama wa shirika la Posta Tanzania George Mwamgabe mwenye umri wa miaka 44 na dereva Abraham Msimu mwenye umri wa miaka 54 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na makosa mawili ikiwemo kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi gramu 124.55. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Adolf Lema mbele ya hakimu mkazi Augustina Mbando. Katika shtaka la kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa gramu 124.55 wanadaiwa kulitenda kosa hilo Agosti 25 mwaka 2018 katika eneo la Posta jijini Dar es Salaam. Kosa la pili ni la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride zenye uzito wa gramu 1.55, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Agosti 25 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa pamoja washtakiwa hao wamekana makosa hayo na upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Washtakiwa hao wameomba wapatiwe dhamana, ambapo mahakama imewapa masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 5 kila mmoja, na mmoja wa wadhamini awe mtumishi wa serikali. Washtakiwa hao wameshindwa kutimiza masharti hayo, hivyo wamerudishwa rumande na kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 16 mwaka huu. Endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.